Shemeji. Shem.
Ah, shemeji.
Samani sana shemeji.
Bila samani.
Utaniwia radhi kwa kinachotaka kwenda kukuambia.
Ah, zungumza shemeji yangu.
Kuna jambo nataka kukuambia kuhusu ndoa yako.
Kuhusu ndoa yangu? Wewe unajua nini kuhusu ndoa yangu? Unachofahamu kuhusu ndoa yangu ni nini? Nyinyi ndio panya niliyokuwa nikiwatafuta mara zote. Hivi kwa nini mnanifuatilia? Eh? Kwa nini msiache kufanya mambo yenu, mnafuatilia maisha yangu mimi? Ndoa yangu mimi, nyinyi inawahusu nini? Eh? Unataka kuniambiaje sasa? Nampiga mke wangu? Mnamnyanyasa? Simuhudumii? Halafu hivi ni nani aliyekwambia kwamba mimi natafuta mke wa pili? Ni nani aliyekwambia kwamba mimi natafuta mke wa pili? Nimekwambia ni kwamba sihitaji unafiki wenu. Kila mtu afanye maisha yake. Fanyeni maisha yenu na mimi nifanye maisha yangu. Hayakuhusuni nyinyi. Kwa nini mnifuatilie?
Lakini shemeji,
Hakuna cha lakini. Hebu nitazame vizuri. Nadhani unanisikia tu. Unijui vizuri eh? Usifuatilie maisha yangu.
lakini sio wewe. Ni mkeo.
Mke wangu? Unafahamu nini kuhusu mke wangu shemeji? Hebu niambie kwanza shemeji yangu. Nielekeze.
Mkeo anakusaliti.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charamo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza.
Ah. Sawa shemeji yangu. Sawa. Hebu nieleze shemeji yangu.
Shemeji, najisikia aibu kubwa sana kukuzungumzia na maneno haya. Mkeo anatia aibu sana pa mtaani. Ameamua kukusaliti dhahiri. Yaani bora angekuwa anafanya nje. Anafanya ndani kwako. Tena kwenye kitanda chako ambacho halali ya kwake na wewe. Ama kweli nimeamini mwanamke mjinga hupoteza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake wengi tunatamani kuolewa na mwanaume kama wewe. Amepata bahati anaichezea. Sijui mkeo amekosa nini kwako mpaka anakusaliti. Sio mimi tu najua kama mkeo anakusaliti, mtaa mzima unafahamu. Watu wengi wanakosa ujasiri wa kukwambia kwa Kwa sababu wanakuhofia wewe. Haya ndio nataka nikwambie kuhusu ndoa yako shemeji. Tafadhali usimtaje.
Shemeji, nampenda sana mke wangu na nimejitahidi kumfanyia kila kitu akiwa kama mke wangu, ila kama ameamua kunifanyia haya, sawa. Huyu paka naona ananipanda kichwani na ananifahamu vizuri sana, nitamuonyesha.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charambo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza. Ukiniona nalewa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza. Basi niacheni, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza.
Purchase your tracks today.
Mke anatia aibu sana pa mtaani. Ameamua kusaliti dhahiri. Yaani bora angekuwa anafanya nje, anafanya ndani kwako, tena kwenye kitanda chako ambacho halali ya kwake na wewe. Ama kweli nimeamini mwanamke mjinga hupoteza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake wengi tunatamani kuolewa na mwanaume kama wewe. Amepata bahati, anaichezea.
Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa.
He, vipi mdogo wangu?
Dada, bado kidogo ni feli.
Feli? Kwa nini? Hukumpata au umeshindwa kumwambia ukweli?
Nimempata dada. Amenielewa, tena amenielewa kwa kiwango cha hali ya juu. Ila nahisi uko Emi alipo atakuwa yupo kwenye hatari kubwa sana.
Hatari? Sasa fanya twende nyumbani kwa Zudu tukashuhudia yanayoendelea.
Dada, akinena huko
hawezi kukuona, hata akikuona hamna shida bwana. Hebu twende tukamsaidie bwana.
Hivi wewe mbwa mjalana uliolaniwa wewe na kizazi chenu chote, baba yako, mama yako, kaka yako, bibi yako, mpaka makaburi yako yenu yote. Hivi ni nini kimekusukuma mpaka unichiti? Hebu niambie, humu ndani unakosa nini? Huli, huvai, Hulali. Wewe ni malaya sana. Nataka uniambie, ni mbwa gani huyo unayechepuka naye tena ndani kwangu kwenye kitanda changu? Niambie!
Mimi na imani siku zote mfuga mbwa bora ni yule anayehakikisha mbwa wake anampatia haki zote kama malazi, chakula pamoja na mavazi. Ikiwa mfuga mbwa huyo huyo atakosa kumheshimu na kumlinda mbwa wake, mimi naamini mfuga mbwa bora ni yule anayejua thamani ya mbwa wake. Ikitokea mfuga mbwa huyo huyo akakosa kuitambua thamani ya mbwa wake, mbwa huyo ni lazima atatoka nje kwenda kutafuta furaha kwa mbwa wengine.
Unapata wapi hiyo power ya kujibu maneno yako ya utupolo hayo?
Hakuna anachoweza kunificha kwa sasa. Mimi ni ngoma yako kila siku, unanidunda tu utakavyo. Sihofii kupigwa, sihofii kwa chochote, nifanye chochote unachojisikia, ila nahitaji talaka yangu.
Aha.
Kama ukihisi mimi nimekukwaza.
Talaka yako umeisahau? Eh? Umeisahau? Nitakufinyanga finyanga, nitailarua ya furaha yako wewe. Unasemaje malaya wewe? Yaani unachepuka kwenye nyumba yangu mimi? Yaani nyumba yangu mimi unaingiza mbwa wenzako? Eh? Mbavu wewe. Aliyekwambia kitanda changu, nyumba yangu, unaletea pumbavu wewe. Unanijua vizuri. Pumbavu wewe. Unachepuka kwenye nyumba yangu. Unachepuka kwenye nyumba yangu. Unaniletea mbwa wenzako ndani ya kitanda changu mimi.
Mama, unaniua. Mama, utaniua. Utaniua mama, naomba unisamehe basi.
Na tena hapa bado. Yaani hapa bado. Yaani humu ndani nakwambia hivi. Wewe mbwa unakula, unalala humu ndani na kutibia ukiumwa, wewe na familia yako yote naisaidia, na bado unaniletea mbwa wenzako ndani humu. Tena kwenye kitanda ambacho mimi nalalia. Wewe ni shetani kweli, ama kweli hiki ni kizazi kilicholaaniwa. Sasa basi nakwambia hivi, labda uondoke kwenu kule kwenye vibanda vya nyasi, la sivyo nitaendelea kukufinyanga finyanga, kukuminyaminya mpaka ufe wewe. Mbwa mmoja wewe.
Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu. Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu, machozi yanatiririka.
Mdogo wangu jamani. Pole sana mdogo wangu. Huyu sio mwanaume kabisa. Mwanaume anakupiga mke wake kama ngoma. Hivi vita mwisho wake nini? Hivi mdogo wangu, kwani usiende nyumbani kwenu? Utakufa.
Tatizo amegoma kunipa talaka.
Kagoma kukupa talaka. Kwa hiyo na wewe umekubali kabisa ufie hapa. Tambua hao wazazi hawajui maumivu yako ndani ya ndoa yako.
Wewe ndio unayeumia mdogo wangu. Jiongeze. Mimi na rafiki yangu kama wanawake wenzio hatupendi unachopitia. Dai talaka yako kwa nguvu zote, usikubali. Au sio rafiki yangu?
Ni kweli kabisa. Hivi Emi, hujaumia?
Mwili wote unaniuma.
Ona jamani, mrembo kabisa, lakini mwanaume amekufuja kwa mangumi. Hata kama ndio ndoa, hapana, hii imezidi. Salama.
Wewe paka. Wewe mbwa. Shetani. Wewe mjalana. Nakwambia hivi. Umesikia? Yaani halibebeki na bado unanifanya mambo ya kishenzi. Wewe ni mzee watu ndani wewe. Shenzi mkubwa wewe. Yaani lazima uende kwenu. Kuzaa uzai na kuvumilia na bado unaletea ushenzi mimi. Yaani nakwambia hivi, lazima uende kwenu mkalime. Siwezi kuishi na mfugo ambao hunipi faida. Mwaka huu lazima uende kwenu. Na kusaidia wewe na familia yako na ukoo wako wote, na bado unaletea ushenzi wewe. Hivi watu gani ambao hamna shukrani nyinyi? Mangapi na wabeba? Mangapi na wasaidia mbwa wewe na ndugu zako wote, na bado unaletea mimi upumbavu? Kwa taarifa yako, leo mimi sirudi. Sasa ole wako, mchukue mbwa mwenzako umuingize ndani kwangu. Mjalana mkubwa wewe. Unavumiliwa kuzaa uzai na bado unaletea mauzauza humu ndani kwangu. Jinga mmoja. Ah, si ndio? Yaani ndio maana unaambiwa kabla ya kuoa tuulize makabila. Sio kabila gani wewe? Mimi siwezi kukaa na mtu kama hivyo.
Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu, nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno,
Subiri. Haya ndio mambo mimi napenda. Na kuona wanawake piskali wananigombania.
ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, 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 maumivu ya mapenzi. Gari na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe makama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namwomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya kiimba kunalia awe Ayana mugambo, ayana komando, ayana charamo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia haya ninayoyapitia. Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia haya ninayoyapitia, naumiza sio mchezo.
Purchase your tracks today.
Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, no mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, no mapenzi alofanya.